Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi, inakuwaje mpenzi mtazamaji, kupitia akaunti yako hii ambayo inakuletea vitu mbalimbali kutoka nje na pia hapa hapa kwetu Bongo, yani kwa Mzee Magu. Ya leo hii nataka tuongee kitu kimoja ambacho ni cha kawaida na nafikiri kwamba ni kitu ambacho na wengi walitegemea kwamba kitakuwa ni kitu konki. Yes, kama mimi mwenyewe yani moyoni mwangu nimekuwa nimetegemea kabisa kwamba kinakuja kitu kizuri kabisa, si kwingine na si kwa mtu mwingine, ni kutoka kwa Harmonize kutokea pale timu kubwa Chama la Wana aka WCB. Bwana huyu jamaa hapo nyuma kidogo kachia kitu kizuri kabisa kinaenda kwa jina la Kwangwaru. Kiukweli ni bonge la dude. Lakini aliposema kwamba anakuja kuachia kitu kingine kipya kabisa kutoka kwa ambacho ameshirikiana au amemshirikisha mtu kutoka msanii mkubwa kutoka huko Ghana, si mwingine ni Sarkodie. Tulitegemea ni kitu kikubwa kishenzi, tulitegemea bonge moja la ngoma kiukweli. Kiukweli binafsi tu yani, nisiwe mnafiki yani, napenda vitu vizuri, ila katika hii ngoma sijaelewa yani kwamba sijui ilikuwaje, alikuwa anafanya nini, kafikiriaje kutoa kitu. Na tuliposikia kwamba anapiga ngoma na Sarkodie, mtu mkubwa kabisa, mtu mnyamwezi, bonge la hip hop, tulitegemea kitu fulani cha kinyamwezi ambacho angeweza kukiachia. Kiukweli kwa binafsi mimi mwenyewe kaniangusha, sikutegemea kwamba atakuja kutoa ngoma kama hiyo. Ngoma video ni tamu kiukweli, imetengenezwa, imetulia. Tulitegemea ngoma moja hivi ambayo ukiingia club lazima ubeng, lazima uruke, lazima ushangilie. Kiukweli ndivyo tulikuwa tumetegemea kutoka moyoni, au wengi mashabiki walivyokuwa wanajipanga. Sasa kipi bora, kufanya ngoma ya hapa hapa Tanzania na wasanii wa hapa hapa Tanzania, au wakafanya na wasanii wengine kutoka huko nje kama hivi anakutuletea Sarkodie? Bwana Sarkodie hujamtendea haki amo. Harmonize, hebu bwana, kiukweli yani umeniangusha mimi tu. Yani mimi mwenyewe hapo umeniangusha. Nitegemea kitu kikubwa sana ambacho ungekifanya na Sarkodie, ungemfanyia vya kutosha, ungemtengenezea kitu kimoja hivi ambacho mwenyewe aseme kweli nimefanya kitu na Mtanzania. Lakini brother, hilo blanda bana. Yani hapo bro umezingua kwangu mimi, yani sijui kwa mashabiki zako wengine. Yani kwa mimi napenda vitu vitamu, vitu ladha laini, ladha tamu, kama kilichotoka kitu cha Kwangwaru kile, aisee, ni bonge la kitu. Ila na Sarkodie hujamtendea haki brother, sijapenda kabisa, sio kwa movement kama hizo. Bwana, hebu dondosha komenti zako na mwingine kama hujakipenda hapo umekielewa. Mimi mwenyewe binafsi sijakipenda, sijakielewa. Wewe kama umekielewa, dondosha komenti zako hapo chini, na usisite na usisahau, kwa sababu ndo sehemu yenyewe ya kusubscribe hapa kwenye akaunti yako pendwa ambayo inakuletea vitu mbalimbali.